Ni muhimu kuwa makini na watu ambao wanakutamkia maneno mabaya. Kwa mfano, mtu anakuambia wewe hutafika popote, wewe hutafanikiwa, wewe hautaoa, wewe hautatoboa, wewe hauendi popote pale, maisha yako yatabaki kuwa hivi hivi au yatabaki mabaya zaidi. Inawezekana ushawahi kutamkiwa na ex wako kwamba wewe utanikumbuka. Aidha ni bosi wako baada ya kugombana naye anakutamkia kwamba hautafanikiwa mpaka uje unipigie magoti. Inawezekana umetamkiwa maneno mabaya na wazazi wako na ndugu zako, watu wa karibu, wakakutamkia maneno yoyote yale, alafu wewe ukachukulia kama ni kawaida kawaida. Nataka nikwambie kwamba Mithali 18:21 inasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kumbe mauti na uzima vipo katika ulimi. Ulimi una nguvu ya kuamua. Yaani maneno ambayo unaona unachukulia kama kawaida, lakini haya maneno yanatenda kazi. Kwani mchawi anafanya kitu gani cha ajabu sana mpaka amroge mtu? Si anatamka maneno tu. Anatamka maneno tu na hayo maneno yanakwenda kufanya kazi, lakini utofauti unakuja ni kwamba mchawi anakuwa na madhabahu ambayo anaitumia kutamka hayo maneno na kuamuru. Au wakati mwingine wanakuwa na summons kama hizi demons hizi, giza, roho za giza, mapepo wanaagiza. Kwa kuna wakati ni kwamba anatuma tu maneno, wakati mwingine anatuma tu roho za giza, kama mapepo, wengine hata majini yaweze kuhakikisha kwamba anafuatilia huyo mtu na kuharibu maisha yake. Wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo. Wengine wanatoa na sadaka, lakini kitu gani ambacho kinafanyika ni maneno. Ni maneno ambayo anatamka, huyu mtu afe, aumwe mpaka kufa, asipone hospitali yoyote, apate ajali ya gari, iwe 1 2 3, asizae mtoto. Wanatamka tu maneno na inatokea. Ni maneno, ni nguvu ya maneno. Na ndio maana hata sisi pia waamini tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Sisi waamini pia tumepewa mamlaka ya kutamka neno nalo litathibitika. Tumepewa mamlaka hiyo. Kwa unaweza kuona kwamba maneno ambayo tunatamka kwa tunachukulia kama kawaida kawaida, lakini kuna maisha ya watu ambao yanaharibika ni kwa sababu ya maneno ambayo walipotamkiwa wakayapuuzia, lakini ndio maisha yao yametafunwa na hayo maneno, yameyaharibu kabisa maisha yao. Na wakati mwingine sisi wenyewe huwa tunajitamkia maneno mabaya. Kwa mfano, unaona hali ambayo unapitia, unasema kwa kweli mimi siwezi kutoboa kabisa. Kwa kweli mimi siwezi kupona. Kwa kweli mimi siwezi kushinda. Kutokana na mazingira ambayo umeyaona, hali ambayo unapitia, unajitabiria mwenyewe. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu hiyo itakutafuna. Kwa hiyo kama uwezo wa mauti na uzima vimo katika ulimi, maana yake ni lazima uhakikishe kwamba unajitamkia mema. Lakini pia mtu akikutamkia ubaya, hakikisha kwamba unapangua kwa damu ya Yesu. Hakikisha kwamba unapangua kwa jina la Yesu, kwa sababu usipofanya hivyo, hivyo vitu vitakutafuna, hivyo vitu vitakufuatilia, hivyo vitu vitakumaliza, hivyo vitu vitaharibu hatima yako. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unaomba, unavunja hayo maneno ili asiweze kuthibitika, ili asiweze kutokea, kwa sababu hata Mungu uumbaji ambao tunaona kila kitu hiki ni neno lake alitamka likafanya kila kitu. Vyote hivi havikuwepo, lakini vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni Mungu amevifanya kwa neno lake. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya neno ambalo wewe unaweza kaa unalichukulia kawaida. Kwa hiyo kuwa makini na watu ambao wamekutamkia maneno mabaya, na wewe pia kuwa makini usijitamkie maneno mabaya yakakufunga na kuharibu maisha yako. Omba sala hii pamoja na mimi kama ushawahi kutamkiwa maneno yoyote yale na mtu yoyote. Na wakati mwingine unatamkiwa maneno nje ya uwepo wako. Kwa mfano, mchawi ametamka maneno kwenye madhabahu yake ya giza, wewe unajuaje? Huwezi kujua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanakutamkia wazi wazi, utasikia, na maneno mengine watu wanakutamkia pembeni kwenye vikao vyao vya siri, na maneno mengine unatamkiwa na wachawi au mamlaka za giza zinatamka kwenye madhabahu zao kinyume cha maisha yako. Kwa hiyo omba na mimi, sema: kwa damu ya Yesu ninafuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa kinyume changu na kinyume cha hatima yangu, yaliyotamkwa sirini na wazi, ninafuta kwa damu ya Yesu. Yaliyotamkwa na wanadamu au na wachawi na mamlaka zote za giza, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yote na agenda zao zote nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja mipango yao, haitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Maneno yao yote ya laana na mikosi nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila eneo la maisha yangu lililotamkiwa ubaya na adui nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Na maneno niliyojitamkia mimi mwenyewe pia ambayo yapo kinyume changu na hatima yangu nafuta yote kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka uzima na uhai kwenye kila eneo la maisha yangu.
Unaweza ukaendelea kuomba sasa. Ombea kila eneo. Kama kwenye kazi yako ilitamkiwa maneno mabaya, sema maneno yote yaliyotamkwa kinyume na kazi yangu nafuta kwa damu ya Yesu. Kama kwenye ndoa yako unaona ndoa yako ina changamoto, ina ugumu, ina uzito, futa kwa damu ya Yesu maneno yote yaliyotamkwa kinyume cha ndoa yako. Huwezi kujua ni nani ambaye ametamka maneno mabaya kinyume cha ndoa yako kutaka kuharibu ndoa yako. Futa kwa damu ya Yesu maneno yote juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, juu ya uchumi wako, biashara zako na mambo yako yote, juu ya nyumba yako, juu ya kila eneo la maisha yako. Futa maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu yako kwa damu ya Yesu Kristo, na utaona neema na wema wa Mungu juu ya maisha yako. Endelea kuomba, mtu wa Mungu. Hata kama unaweza kuomba kimoyomoyo, omba, lakini ukiweza kutoa sauti, omba. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Amen.